Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Kuna tofauti baina ya utiifu na unyenyekevu. Unyenyekevu ni kujishusha, utiifu ni kusikiliza maelekezo. Mke wangu mimi sipendi kitu hichi, mke wangu napenda hichi. Kwa hiyo wewe ukisema sawa, kama hupendi sifanyi, huo ndio tunasema loyalty, utiifu. Tabia nyingine, baadhi yao wanakuwa wakali. Unaweza kuambia kitu kidogo tu, lakini wakakujibu kwa ukali mpaka majirani wakawa. Wengine wenye mdomo wanatumia abusive language, lugha za matusi katika wanaume. Wewe mwanamume, wewe ukijidhati tu wewe mwanamume, na mwanamume ukimwambia katika wanaume wewe si mwanamume. Au kuna wengine wao wanajihisi wanajipandisha credit.
Shamkosa huyo.
Mimi huko kazini watu tena wananitaka, wananipenda, mimi nawaacha kwa ajili yako wewe.
Haya.
Mwanamke si anajiona kajitetea hapo, labda aone kama mwanamume hachukulii hivyo, anachukulia kwamba hao wanaokuambia unawataka.
Tatizo hilo.
Umeelewa vizuri sijui eh?
Ndiyo.
Lakini tabia nyingine ya watu wenye tabia ya mdomo, hawana tabia ya kuficha siri. Jambo la ndani linawezekana likatoka nje, lake mwenyewe, la mumewe, linalohusiana na ndoa.
Lake mwenyewe
Kwa hiyo anajivua nguo
Sasa
analitoa.
mwenyewe huyo.
ule ni mdomo, kwa sababu aibu ya mumeo ndio aibu yako. Aibu ya tuseme wewe humpendi, lakini aibu ya watoto wako.
Ndiyo.
Ukimsema vibaya mumeo, maanake umewasema vibaya watoto wako, na yule ni mwenzio, wewe anajua yako mangapi hayasemi. Kwa hiyo dalili hizo na nyingi ni dalili zinazothibitisha mwanamke huyu ana mdomo.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.